Ukanda huu ndio ilikuwa kama mnavyo watu wanavyokwenda si Kona si wapi, yaani ilikuwa ndio hospitali tegemeo, lakini for now kwa uwezeshaji wa serikali nadhani watu watakuwa wanatoka kule waje watufuate hapa.
Ni kweli mheshimiwa, kwa sababu sasa tunapokea wagonjwa wengi sana kutoka Muzi. Kutoka Muzi wagonjwa wengi sana tunapokea, especially kule nadhani tumeruhusu akina mama watatu tuwafanyia operation wanatokea Muzi. Kwa wagonjwa wengi wanatoka upande wa huku pia lakini unakuta kutokana na namba yetu na mazingira yetu jinsi yalivyo inakuwa ngumu kufanya hivyo. Unaweza kuambia watu sawa wafanye masaa 24, lakini unakuta itabidi mtu, kuna kipindi fulani tulianzisha hiyo system, ikabidi mtu anakuja anapika hapa hapa ndio wafanye kazi usiku. Kwa hiyo kunakuwa kuna changamoto hiyo, kwa mfano kwa upande wa maabara na upande wa mionzi wenyewe anafanya kuanzia asubuhi mpaka saa 9, ambayo bado unakuta kwa sababu kwa ukanda huu wote x-ray tunayo sisi tu. Lakini pia tumepata mashine ambayo inatusaidia kuconfirm kwa wale wagonjwa wa kisukari. Kwa hiyo tumeweza kupima kipimo kimoja kinaitwa HbA1c ambavyo vyote vitaanza kesho. Kilichokuwa kinasubiriwa ni swala la AC, na hapo wataalamu wameshamaliza kufunga AC kwenye chumba chetu cha chemist.
Kwenye chumba chenyewe maalum
Yes, kwa sababu zile mashine zote usipoweka AC function yake inakuwa chini.
zinahitaji chini.
Yes, kwa hiyo kuanzia kesho huduma za full body picture hizo HbA1c itaanza kufanyika. Kwa tunachofuatilia sasa hizi ni kupata mashine ya renal function test pamoja na liver function test.